Mezani mwetu zimetufikia taarifa mbaya kumhusu P Funk Majani. Kwa wale ambao hawamjui P Funk, kwa ufupi sana ni kwamba P Funk Majani ni producer wa muziki wa muda mrefu, ambapo kwa lugha rahisi tunaweza sema ni mtayarishaji au mwandaaji wa muziki hapa nchini Tanzania, ambaye kwa namna moja au mbili amesaidia mziki wetu wa kizazi kipya kukua na kutambulika zaidi. Ukiwataja watayarishaji watano wa muziki hapa nchini waliowezesha mziki wa Bongo Flava kukua, lazima na P Funk Majani awe ndani yao. Vile vile, kabla sijakupa taarifa kamili juu ya hili, mtazamaji wangu, nikukumbushe kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii subscribe, kisha itakuja kengele uibonyeze pia. Inaaminika na iko wazi kwamba taarifa mbaya au jambo baya ni lile lolote lisilompendeza mtu au kumfurahisha. Taarifa mbaya yaweza kuwa ni kifo, maradhi, majanga au matatizo mengineyo yasiyowafurahisha watu. Usiku wa Septemba 9 mwaka 2020, mezani mwetu zimetufikia taarifa ambazo sio za kufurahisha. Taarifa hizo mbaya zimekuwa ni juu ya kifo cha mama mzazi wa producer P Funk Majani, ambapo chanzo chetu cha habari kimethibitisha kutokea kwa kifo hicho cha mama mzazi wa P Funk aliyekuwa akijulikana kwa jina la Aunty Sheila. Familia ya mtayarishaji huyo wa muziki wa Bongo Flava, Paul Mathew au P Funk Majani, wamethibitisha kuondokewa na mama yao Aunty Sheila, ambao wamedai kifo hicho kimetokea Septemba 8 mwaka 2020 kule nchini Uholanzi ambapo alikuwa akipatiwa matibabu. Familia imetoa taarifa fupi juu ya taratibu za msiba na mazishi, ambapo kaka wa marehemu Fadhili Kiholi amesema mipango ya mazishi inaendelea kufanywa na kwa sasa msiba upo Kilosa mkoani Morogoro, na huko ndiko watakapozikwa mama yetu baada ya mwili wake kurudishwa nchini. Mpaka sasa hivi mwili bado upo Uholanzi. Tunafanya michakato ya mwili kurejea hapa nchini. Taratibu zote tunatarajia kuzifanya wiki ijayo, anasema Fadhili Kiholi ambaye ni kaka wa marehemu. Pia Fadhili amesema kuwa marehemu alikuwa akiishi Tanzania na alienda Uholanzi mwezi wa 9 mwaka jana kama sehemu ya matibabu. Pia mipango ya mazishi itafanyika Kilosa, Morogoro, kwenye ardhi aliyozaliwa. Mtazamaji wangu, hiyo ndio taarifa ambayo sio nzuri iliyotufikia juu ya kifo cha mama mzazi wa producer P Funk. P Funk ni producer mkubwa ambaye amefanya kazi na mastaa mbalimbali hapa nchini, lakini vile vile amekuwa karibu na watu maarufu wengi pia. Kifo cha mama yake kimeonekana kuwagusa wengi, ambapo tumeona salamu za pole toka kwa watu mbalimbali maarufu na hata wasio maarufu zikiwa nyingi nyumbani na hata kwenye mitandao ya kijamii. Iko wazi kuondokewa na mama ni pigo kubwa. Tunatoa pole zetu za dhati kwa familia, ndugu, jamaa na wote walioguswa na msiba huu. Mungu aiweke roho ya marehemu mahala pema peponi. Kwa taarifa zaidi, tafadhali usikae mbali na Limo Media. Mimi ni Dida Tizahoro wa hapa Limo Media. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.